Kama ilivyo desturi kwa wanafunzi wanaoishi nje ya shule, wao husalia shuleni na kujumuika na wenzao kwa mikutano tofauti nyingi ambayo hufanyika majira ya jioni na kuendelea hadi usiku wa manane. Baadaye kila mmoja hutawanyika na kuelekea kwake kwa ahadi ya kuonana keshoye. Ni hivyo alivyofanya Charity Maina, wenzake wasijue kwamba ilikuwa mara ya mwisho kumwona akiwa hai. Februari 23 mwaka 2015 katika chuo kikuu cha Moi, kaunti ya Uasin Gishu, maelfu ya wanafunzi waliokuwa chuoni walikuwa wakiandamana barabarani. Hawa walikuwa wakilalamikia kuuawa kwa mmoja wao aliyekuwa amebakwa na kuuawa na kisha mwili wake kutupwa kama taka mita chache kutoka nyumba alimokuwa anaishi.
If you could look at her rightly, she had some marks on her neck. So it was a case of murder, strangling.
Charity Maina, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, wakati huo ni miongoni mwa maelfu ya wanafunzi waliokuwa wanaishi nje ya shule kwenye eneo maarufu linalofahamika kama stage.
If she was living inside the school, that is, it was much easier because you can see the other hostels are just inside the school.
There was state of insecurity because the stage at some point, especially where she used to stay, it was bushy.
Miaka mitatu baada ya kisa hicho, waliomuua Charity Maina bado hawajakamatwa na maafisa wa polisi wanasema uchunguzi ungali unaendelea. Ni takriban saa 5:30 saa za usiku hapa katika chuo kikuu cha Moi, na hali ya usalama ni shwari. Wengi wa wanafunzi kwa sasa wanaweza kutoka katika maeneo ya kusoma na kuenda katika mabweni yao kwa njia salama, lakini hali hiyo hubadilika ghafla wanafunzi hao wanapovuka katika eneo hili na kuingia hapa maarufu kama stage, ambalo ni eneo lililoko nje ya ukuta wa shule.
First year nilikuwa naishi ndani na pia sijui second year.
Victor Rono, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi, ni mmoja wa wanafunzi wanaoishi nje ya shule kwa sasa.
Most people have been clobbered, others have been pierced with knives. It's a terrible thing to imagine. And when such things fall on him or her, having seen before them that these cases don't see the light of day, justice rather, they don't report them. They just stick with them and they remain having a bitter heart in what happened to them.
Joseph Alovi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Moi. Anaishi hapa na mwenzake wa mwaka wa 4 ambaye ndiye mwenyeji wake. Kuna kitanda kimoja katika chumba hiki kidogo. Chumba hiki kiko zaidi ya kilomita 5 nje ya shule katika eneo lifahamikalo kama Mabatini. Miaka miwili iliyopita, mwili wa mwanafunzi mwingine aliyeuawa ulipatikana mita chache kutoka hapa. Joseph anaelezea kwamba matarajio yake ya kuingia chuo kikuu ni tofauti na taswira aliyokumbana nayo. Mbali na hayo, jamaa wa mwaka wa 4 anaishi naye kwa sasa ni mgeni kwake.
Actually simjui, ni ile tu saa tu alituneemisha hizi vitu juu by that time sikuwa nimepata room.
Wiki mbili baada ya kumtembelea Joseph Alovi, nilipata ujumbe mfupi kutoka kwake ambapo alisema,
Hujambo Makori, na kuandikia kukujulisha kisa cha jana usiku. Mtu alivunja dirisha la chumba chetu pasi na sisi kusikia. Tunashukuru Mungu kwamba hakutuua wala kutujeruhi, kwani hatukusikia ni saa ngapi aliingia wala kutoka. Tumeamkia tu dirisha lililovunjwa na vitu kadhaa havipo. Hatujui ni vipi hatukumsikia kabisa. Aliiba simu yangu ambayo huwa ndio anatumia kufanya assignments. Tafadhali wapo utapata message kupitia namba hiyo, sio mimi. Niombee. Asante.
Nilimpigia simu na kuzungumza naye kwa muda. Sauti yake ilikuwa inaashiria kwamba alikuwa mwenye mshtuko mkubwa, lakini jioni yake hakuwa na jingine. Alirejea katika chumba hiki hiki kwa usiku mwingine. Maisha ya Joseph yakiwakilisha tu jinsi maelfu ya wanafunzi wanaoishi nje ya shule wanazidi kuhangaika. Mdadisi wa masuala ya elimu ya juu ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha habari na uchapishaji katika chuo kikuu cha Moi, Duncan Omanga, anakiri kuwepo kwa changamoto za usalama miongoni mwa wanafunzi wanaoishi nje ya shule.
Security becomes a challenge in terms of guaranteeing their security because they are in an ambiguous state. You don't know if they are within the jurisdiction of the university or they are within the jurisdiction of what I could call the state.
Hatua ya serikali kupitia Wizara ya Elimu kutangaza mfumo mpya wa kuwasajili wanafunzi kuingia vyuoni kila mwaka maarufu kama double intake system ilishuhudia ongezeko la idadi ya wanafunzi waliokuwa wakiingia vyuoni kila mwaka. Baadhi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu vya umma wakilazimika kujitafutia makazi nje ya majengo ya shule kutokana na idadi yao kubwa, kwani makazi yaliyoko ndani ya shule hayatoshi. Katika chuo kikuu cha Moi pekee zaidi ya wanafunzi 7,000 huishi nje ya shule kila muhula. Ila Daktari Dano Manga anaeleza kwamba ni changamoto iliyoko katika vyuo vyote nchini.
The universities that receive the most amounts of money seem to be the universities that have an acute shortage of accommodation. So it tells us one thing: these universities focused on getting more students who will bring in more money, but this more money was not being channeled to improve infrastructure in terms of accommodation.
Makori Ongechi, Citizen TV, katika chuo kikuu cha Moi, Eldoret.